Na basi mpenzi mtazamaji wa barmedas.tv, kama unavyoona niko mtaani na kipindi chako hewani ni Kasheshe, ni King Sam, niko maeneo fulani vya mtaa wa Bantu Street, karibu kabisa na ofisi za BTV. Na time hapo unavyoona ni kwamba kuna kasheshe ambayo inafanyika time hapa. Nitapata kujua mengi kupitia kwenye moja baada ya mwingine. Yes, hello. Mambo vipi?
Safi, mambo bomba kabisa.
Kwema. Hebu ambia Tanzania unaitwa nani time hapa?
Kwa jina naitwa Richard Donald.
Bana, tatizo ni nini hapa?
Tatizo ni kijana huyo hapa, njoo hapa. Alikuwa anaiba, subiria hapa TV tuone.
Fanyaje? Hebu ngoja.
Bana. Subiria basi.
Yes, hello.
Haina shida.
Sawa sawa. Bro. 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 Bro.
Niacheni basi.
Bro.
Kadi yangu.
Bro. Bro. Umeibiwa?
Ah, sitaki.
Bro, umeiba?
Bana.
Ni kweli umeiba?
Sasa sio mkomomee au kwa sababu mwanamke
Ni kweli umeiba?
wewe nenda mama. Anataka tukuzibue.
Yes, ni kweli umeiba?
Kwa sababu umemwona ni mwanamke ni nataka kumletea
Bana, mtuhumiwa kuongea hataki, kiukweli hataki kuongea. So mimi nafanyaje?
Ah.
Bana, ni kweli umeiba?
Bo. Mzee ndio maana naenda taratibu.
Tunataka tuone sindano.
Bana, ni kweli umeiba?
Zile sindano. Zile sindano.
Ni kweli umeiba?
Hey, onyesha sindano.
Ni kweli umeiba?
Hamna.
Sindano kwanza tuone.
Hamna kitu bwana wewe. Bwana sasa ni mwizi bwana.
Naomba ongea, naomba ongea kidogo.
Mzee kaushia basi bwana.
Naomba ongea kidogo.
Sasa bwana sasa. Sasa niacheni niende.
Naomba ongea kidogo. Bana, mtuhumiwa kama unavyomuona hataki kuondoka. Ukweli ni kwamba
Sindano hizo.
okay, mtuhumiwa kama unavyomuona sasa hivi anapelekwa kituo cha polisi. Lakini ukweli ni kwamba amekataa kuongea mpaka temu hapa. Hayuko tayari kabisa kuongea. Na ukweli ni kwamba kwa maelezo ya wadau inavyosadikika kwamba jamaa aliiba simu na hiki ambacho kinafanyika time hapa, lakini ukweli ni kwamba kuongea amekataa. Hebu ngoje twende moja kwa moja tuweze kujua mengi ni kipi ambacho kinafanyika time hapa. Shafahamu uzuri eh? Huyu ndo mtumiwa, lakini mtumiwa yuko tayari kuongea.
Mbishi sana, sisi tumchinje.
Mambo vipi kaka?
Sitaki.
Ni kweli umeiba au unasingiziwa?
Ah, wewe bwana sitaki bwana.
Kwa nafungua kazini kwangu, mara nikaona nani dukani pale wanasema mwizi mwizi.
Okay.
Sasa mimi nikasogea kusogea pale nikasikia wanasema hivi kwamba kaingia kununua spirit. Alivyoingia kununua spirit, simu imewekwa pembeni, ilikuwa imewekwa pembeni. Mara yeye amepewa spirit kahudumiwa, anatoka nje, wanaangalia simu, wanaona simu hakuna. Si ndio akamwambia kijana, hebu njoo, simu yetu hapa iko wapi? Akasema mimi sina simu. Basi yule kaka akamshika, kumshika mara watu wakafika pale, ndo katika kumpiga kibao viwili vitatu. Akasema simu iko hapa brother, msinionee, msinipige, ngoja niseme simu hii. Ndo hapo akatoa simu. Kwa hiyo ni mwizi, apigwe, aumizwe. Kwa sababu hao wanatusumbua sana mtaani hapa.
Okay. Hujajitambulisha jina lako, ambia Tanzania unaitwa nani?
Mimi naitwa Lima Chalwe, ni fundi cherehani Mwanza.
Huko mtaa wa Bantu Street.
Niko mtaa Bantu Street.
Labda ushauri nini kwa mtu mwingine ambaye pia mwenye tabia kama hizi?
Yaani naomba vijana mjaribu kufanya kazi.
Okay.
Kazi ni nyingi sana. Sasa hivi mjaribu kufanya kazi, acheni kuiba, kukaba watu. Sasa hivi Mwanza hapa tumekuwa tunakabwa, yani ukitembea kidogo, hasa sisi wadada, unakuta tu unakutana na mtu unadhani ni kijana mwenzako au ni mtu tu mpita njia, anakuwekea kiwembe, anakufanya nini, anakunyang'anya pochi mchana peupe na usaidizi hata sioni. Naomba vijana kama vijana wa kiume, fanyeni kazi, msifanye nini, msiibe wala msinani.
Yaani fanyeni kazi, kazi ni nyingi, kuna yani kazi ni nyingi. Mimi nashangaa mnakaa mnaiba, mnafanya nini? Na kuvuta madawa, hasa Mwanza pameharibika. Yaani Mwanza pameharibika sana.
Sawa sawa.
Maeneo ya kule Kilimahewa, vijana wadogo wadogo wanajichoma sindano, wanakaba watu, wanaiba ovyo. Naomba hilo.
Vipi pande wako, hauna ndugu ambaye pia anajidunga madawa, afanyi kazi, anaiba, anafanya nini?
Mimi kwa kweli sina ndugu ambao wana nani, kwa sababu ndugu zangu wote wengi wako Dar es Salaam na wote wanafanya kazi zao. Kwa sijaona katika familia yetu mtu mwizi.
Hawaibi. Au sio?
Na naomba wengine na pia kama watoto wangu mnaniona huko, yani someni kwa bidii, mfanye kazi kama mimi ninavyoshona. Nafurahia sana kazi yangu. Niko mjini Mwanza, karibuni wote.
Asante, asante. Asante. Hatari. Bana, alikuwa ni mwanadada kutoka fulani maeneo fulani vya Bantu Street ambaye pia ameweza kushuhudia tukio la KASHESHE. Kikweli ni bonge la KASHESHE. Mimi nimeenjoy, mtu kadundwa, kaingia dukani kwa maelezo ya mwanadada kwamba kaenda kununua spiriti. Lakini wakati anatoka kaondoka na ile simu, baadaye kubananishwa akasema dai bana simu hii hapa. Bado uko nami King Sam Mzalendo, kipindi 1 KASHESHE. Tuone mengine huku. Lichi.
Oya.
Mambo vipi?
Bomba kabisa, ni bomba ndugu yangu.
Uko vizuri? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia hili tukio. Hebu nipe swali mbili tatu tofauti na maelezo ya mwanadada. Waambie Watanzania, waambie Watanzania huko wewe.
Story ndo hivyo nilivyoona yule mwizi, yule ni kibaka tu, sio mwizi kwa kweli.
Aha.
Kwa sababu tumejaribu kumdunda pale, tukaangalia kwenye begi yake alikuwa na sindano. Sasa zile sindano nimeshindwa kuelewa ni za nini, na bado mdogo ni kijana.
Au ni fundi cherehani?
Hapana, yule ni mwizi, alikuwa kibaka. Na alikuwa anatakiwa apigwe tu, tumtoe hata shingo.
Na lakini wewe pia simhusika kupiga au?
Kwa kweli nimepiga. Kwa kweli nimepiga.
Bana mtazamaji, ni KASHESHE. Jamaa pia amehusika kufanya kwake. Umepiga asilimia ngapi? Umepiga ngumi, umepiga mateke, mawe nini?
Nilikuwa namhurumia kwa sababu nimemwona kile kisimu alichokiiba. Mimi nimepiga sababu ya sindano zilizokuwa kwenye begi.
Okay. Ushawahi kuibiwa pia? Maana siku zote anakuambia kwamba ambaye anakuwa ameibiwa mara nyingi anakuwa na hasira sana. Upande wako vipi? Hujawahi kuibiwa?
Sijawahi kusema kweli. Sijawahi.
Hasira zimetoka mbali au kwa sababu uko mtaani kwako?
Yaani zile sindano nimefikiria ndo tunaokutana nao usiku wanatuchoma. Ndio maana nimempiga sababu ya kuwa na sindano kwenye begi.
Okay, Lichi, labda ushauri wako kwa vijana nini kutokana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Magufuli? Unaambia nini vijana?
Tuache wizi.
Tuache wizi.
Tuache wizi, tujishughulishe na kazi. Kazi yoyote unafanya inakuletea kipato chochote utakachokipata.
Lakini tunapoongelea wizi ni kwamba uko tofauti hata kwenye maofisi ya watu, watu wanaiba. Unakuta mtu ametoa pesa huko ameweka huku. Huo pia ni wizi
Huo ni wizi, tena ni wizi kabisa. Kama kwenye ofisi unakuwa unafanya wizi, si vizuri.
Kwenye maofisi. Kwa nakubaliana na kauli ya mzee mmoja kwamba kila mtu ni mwizi. Sema wizi unatofautiana.
Wizi unatofautiana.
Basi tujichunge.
Isipokuwa kinachotakiwa ni kufanya kazi na tufanye kazi kwa bidii kwa maslahi yetu na familia zetu.
Au sio? Au sio? Au sio?
Yeah.
Anaitwa Lichi, ni mmoja kati ya wadau kutoka sehemu fulani hivi maeneo ya Samsung na nini vitu kama hivyo, lakini anakuambia kwamba cha msingi na cha lenta ni kwamba tufanye kazi kutokana na kauli mbiu pia ya Mheshimiwa Magufuli. Bado niko mtaani kwangu maeneo fulani vya Bantu Street, karibu kabisa na ofisi kuu za BTV. KASHESHE mtaani limetokea. Mimi kwangu nimeenjoy kiukweli, nimeenjoy. Nina happy ya kutosha. Jamaa ndo ana sign out, mimi bado naendelea kupiga story ya kwangu, sio? Ngoja nimuone mtu mmoja hivi anaweza pia kana mawili nini nikafanya kwangu, ndo hivyo. Bana kaka, mambo vipi?
Mambo safi kwema, safi kabisa.
Kwema. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ndo wahusika wakuu kabisa wa hiyo ofisi. Ili tukio limekuwaje?
Sawa sawa.
Maana mwizi tumeona anatoka ofisini hapa.
Ili tukio bwana, sisi tumefika hapa, tumefungua ofisi. Sasa tumeanza kufanya usafi tukiwa na huyo mama hapo.
Okay.
Sasa mama akishafika hapo mlangoni, na jamaa yetu mmoja alikuwa anakunywa kahawa hapa. Umeona? Sasa yule jamaa akaacha simu yake ile ya WhatsApp hapo hapo kwenye meza. Sasa akawa naye yuko nje pale, huyu mteja akaja akaingia hapa, akanikuta mimi, ambaye bwana naomba spiriti. Sasa baadaye kuniambia naomba spiriti, nikamwambia unataka kubwa ya lita 5 au lita nusu lita? Akasema nataka ile ndogo. Nikamwambia ile ndogo 2000. Kageuka sasa kwenda kumfuatia huko ndani. Kufuata huko ndani, kumbe na yeye akazama na simu. Sasa na mimi nilikuwa sijaona kama kuna simu hapa. Sasa jamaa anatoka pale anasema simu yangu vipi bwana? Kuna simu yangu niliacha hapa. Nikamwambia hebu kimbilia huyu mteja atakuwa anayo. Anafika hapo mwanzo anaanza kumuita. Jamaa akaanza kutoka mbio. Kakimbia. Wameenda kumkamatia Nyerodi hapo. Hapo nyuma tu walinzi wakasaidiana na walinzi ndio wakamkamata. Kuja waambia bwana tugee simu.
Sema mimi simu sina, simu nimeacha ndani. Kumbe simu anayo hapo hapo mfukoni. Sasa baadaye kichapo kidogo kidogo inabidi atoe sasa.
Ikabidi atoe.
Yaani ni msala ambao ulitokea asubuhi asubuhi hapa ndio huo.
Mfano hii simu ingepotea alafu jamaa singeonekana. Mtu ambaye alikuwa ameacha simu yake dukani hapa na imani kabisa singekuwa na imani na wewe pia.
Yule bwana anaweza akawa na imani na sisi kwa sababu ni jamaa yetu ambaye ni wa karibu sana.
Okay.
Na hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu ingekuwa kama tuna uwezekano wa kufanya vitu kama hivyo, hapa tunakaa na simu nyingi sana, lakini hatujawahi kupotelewa na simu hata siku hii, hata siku moja.
Labda unawaambia nini wafanyabiashara wengine ambao wanakuwa wanaacha simu zao ovyo ovyo kwenye maofisi?
Mimi wafanyabiashara wengine kama ni asubuhi, aangalie utaratibu wa pale asubuhi anapofungua kazi. Kwa sababu kuna vibaka ambayo wanaingia, mtu anakuja kama mteja asubuhi, kumbe nia yake kuibaiba vitu vidogodogo. Anakusubiri wewe umpe kisogo, yeye afanye vitu anavyojua yeye mwenyewe.
Lakini mshikaji alikuwa hana muonekano kama mwizi hivi.
Yaani huyo sisi tumeshamzoea, tunamjuaga kama ni mteja wetu hapa.
Acha.
Anakujaga kila sasa, hatuikuwa hatufahamu kwamba ana mchezo kama huu. Ina maana na yeye sasa amekuja leo kutuzalishia kwamba yeye shughuli zake ndio hizo, sio hizi za kununua vifaa vyetu vya hospitali. Oh.
Kiukweli mimi nimemwona jamaa japo amekataa kidogo kutoa ushirikiano kwetu sisi, lakini sijaona kama ana muonekano kama kibaka na nini. Yaani kama unavyoeleza kwamba alikuwa ni mteja wenu wa siku zote. Kwa inawezekana pia tamaa zimemuingia baada ya kuona ile simu.
Hapana, sio tamaa. Yule kijana ukimwangalia huwezi kumzani kwamba anaweza kafanya vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa sababu sio kwamba ana shida wala ziki. Umeona? Yaani ni mtu ambaye na yuko na vizuri tu na mambo yake. Lakini sasa basi tunafikiri labda ni tamaa tu zile zingine za ovyo ovyo ambazo hazieleweki yani.
So kama
Kwa sababu ameona ameikuta simu hapo, da, hii nikiipata naweza nikaenda kwa nikapiga hata 50,000 ngapi, haina shida. Sasa zile ni maana ni tamaa ndogo ndogo. Sio kwamba ni mtu kachoka sana. Kwanza ukimkuta huwezi kuzani kama huyu ni kibaka.
Okay. Kwa sababu umesema ni mteja wenu ambaye unamfahamu vizuri na sasa hivi ameenda kituo cha polisi amepelekwa, labda unamsaidia vipi?
Jinsi ya kumsaidia, nafikiri yule bwana mwenye simu alienda naye ndo atajua huko atamsaidia vipi. Atajua atamsaidia vipi.
Okay, ushauri naomba ufunge ama
Ushauri bwana, mimi naomba tu wafanyabiashara wote wawe makini tu asubuhi.
au sio?
Wakishafika kwenye ofisi waangalie ofisini kamwacha nani, na mteja anapokuja basi aangalie, maana kuna mteja mwingine anakuja kwa makusudi tu, anajua si mteja wako kila siku, anajua kitu fulani kipo ndani kabisa, ili akupeleke kule yeye angalie. Maanake sio kwamba kachukua simu tu, anaweza akaja akachukua hata vitu kama hivi. Si tayari kishazoea, anaweza akaenda ndani akavuta hapo akachukua hicho akaenda zake.
Ya hatari. Okay. Asante, naomba nikutakie kazi njema.
Sawa. Asante sana.
Okay. Na basi nilikuwa katika ofisi ambao ndipo ofisi kabisa tumeweza kumshuhudia yule ambaye anasadiki kwamba ni mwizi wa simu, ushafahamu eh? Tumeweza kuongea na muhusika ambaye pia ameweza kuwepo mwanzo tukio mpaka mwisho tukio, ametupa ushirikiano, nadhani umeweza kusikia alichokieleza, lakini cha msingi ni kwamba alichokishauri yeye kwamba mfanyabiashara yote anapokuwa anafungua ofisi asubuhi ni lazima awe makini sana, ujue mwizi ana alama, mwizi hafahamiki, ushafahamu, kama jamaa anavyoeleza kwamba ni mteja wako siku zote, lakini leo anashindwa kuelewa kwamba imekuwaje zile tamaa tamaa za hapa na pale akaamua kuchukua simu. KASHESHE ndio limefanyika mtaani, King Sam amefanya kwake, nyuma kama ilikuwa ni mtu mzima Kassim Shaka. Cha msingi ni kwamba endelea kuenjoy na barmedas.tv. Wewe kama ni mwizi basi anetema wako pia kuacha na kufanya kwako uzuri eh. Nite King Sam mzalendo cheo ndo hivyo yani.